Hey, leo tunaenda kuanza wiki lingine tena na mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa moja kwa moja kutoka Instagram, haswa kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Zari, Diamond Platnumz ni watu ambao bado wanazidi kushikilia headline mbalimbali kutokana na matukio ambayo yanaendelea kila kukicha, lakini kuna watu wengi sana wanatamani kuona au kujua hatima ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu wanahisi kwamba huenda Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady bado hawajarudiana kimapenzi, lakini pia kuna baadhi wana uhakika kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wamerudiana kimapenzi, lakini wanataka wafanye mambo yawe ya siri. Hayo ni mawazo pamoja na maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini kiukweli ukiingia Instagram huwezi kuamini, kwa sababu watu wengi sana wanafurahia Diamond Platnumz kuwa na Zari the Boss Lady na wanawishi sana Zari the Boss Lady aweze kukaa sana Tanzania, kwa sababu sasa hivi mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini kuna kitu cha kushangaza sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kwenye mtandao wa YouTube ya Diamond Platnumz siku ya juzi aliposti video ikimuonesha akiwa yeye na familia yake Zari, Tiffah pamoja na Nillan. Na hiyo video ilivyopostiwa tu YouTube mpaka leo ndani ya siku mbili imepata watazamaji zaidi ya milioni 1. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba watu wengi sana wanamfuatilia Diamond Platnumz pale akiwa na Zari the Boss Lady. Na of course familia ya Diamond Platnumz yenyewe, Uncle Shamte amepata kufunguka na kuelezea namna ambavyo Watanzania wanapenda relation ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia tangu Diamond Platnumz na Zari wakutane mwaka 2020, Zari the Boss Lady amefunguka hatima yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na pale tu ambapo Zari the Boss Lady amefunguka, kila mtu amezidi kushangazwa na kile kitu ambacho Zari amepata kukiongea siku ya leo. Ukitaka kujua ni nini ambacho Zari amefunguka, basi ni kuombe sana huku unaendelea kusikiliza. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uweze kuminya hilo neno la subscribe, lakini pia kuna alama ya kengele, naomba pia uweze kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Siku ya juzi kulikuwa kuna mechi ya Simba moja kwa moja hapa hapa jijini Dar es Salaam, na msanii Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria na Zari the Boss Lady. Lakini kuna vitu ambavyo tulipata kushangazwa sana kutokana na namna ambavyo Diamond Platnumz alivaa na namna ambavyo Zari the Boss Lady alivaa. Zari alivaa viatu vyeupe na Diamond Platnumz alivaa viatu vyeupe. Zari alivaa nguo nyekundu za Simba na Diamond Platnumz alivaa nguo nyekundu za Simba. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kiashiria kwamba Diamond Platnumz na Zari sasa hivi huenda wakawa vizuri kabisa, kwa sababu hata kumechisha wanamechisha kama mtu na mpenzi wake. Lakini pia ukiachana na hivyo, pale uwanjani Zari pamoja na Diamond Platnumz walionekana wakipiga story vizuri kabisa na kawaida, na inaonekana kabisa hawa wawili ni zaidi ya urafiki. Lakini kwa mara ya kwanza Zari jana aliweza kufunguka na kuandika maneno haya hapa kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu anajua na yeye mashabiki wanahitaji kujua kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Jana Zari aliposti picha mbalimbali ambazo zilimuonesha yeye pamoja na Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz wakiwa wanaelekea kwenye mechi ya Simba na Yanga. Lakini pale chini Zari alipata kuandika co-parenting kwa namna moja au nyingine kwamba yeye na Diamond Platnumz Wanalea watoto tu, hakuna kingine cha ziada ambacho kinaendelea kati yao. Lakini ukiendelea chini pale kusoma comments za watu mbalimbali, mashabiki mbalimbali, utacheka namna ambavyo walikuwa wanamjibu Zari the Boss Lady. Wanasema hata siku moja hakuna co-parenting ya namna hiyo. Hayo ni maneno mbalimbali ya mashabiki wa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Wenyewe wanakataa kuamini kwamba Zari na Diamond Platnumz wameamua tu kufanya malezi ya namna hiyo kwa watoto, lakini watu wanahisi kwamba kuna jambo la ziada ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, ingawa Zari alifunguka jana na kusema kwamba hawapo kwenye mahusiano tena. Hiyo ni hatima ya Zari the Boss Lady kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini watu kidogo inakuwa ni ngumu kuamini yale maneno ambayo Zari alipata kuongea, kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo tunaona kabisa sasa yanaendelea kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz. Hapo chini kuna nafasi yako wewe mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV uweze kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, na ungependa Zari na msanii Diamond Platnumz warudiane au waweze kulea tu watoto kwa namna hii, na baadaye Zari aweze kurudi South Africa na msanii Diamond Platnumz abaki hapa, maisha yaendelee kama kawaida. Na of course mwaka huu mwezi wa 12 kutakuwa kuna birthday ya Nillan. Of course kuna mambo mengi sana ya kushuhudia kabla mwaka huu haujaisha. Mtangazaji wako naitwa HD. Hapo chini utaandika comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz, ukaribu wake wa sana na Zari the Boss Lady. Asante sana na nikutakie Jumatatu yenye mafanikio. Asante.
Touch of Rich Star. Touch of Rich Star.